Pure Truth Ministries, where we broadcast pure truth of the scriptures. Here we deal with Bible studies, Bible prophecies, and all the scripture truth. We reveal the name of the Holy Heavenly Father Yahweh and the Son Yeshua Messiah. Welcome in this channel. Please subscribe and like and comment. Tunapoanza channel yetu hii na tunapoanza funzo letu ya siku ya leo ambayo ni mwandamo wa mwezi. Mwandamo wa mwezi ni sikukuu kama zile sikukuu zingine, hata kama watu wengi hawaioni katika mambo ya Walawi 23. Watu hawayaoni pale, ndiposa sasa watu wengine hawasherehekei. Lakini sikukuu ya mwandamo wa mwezi ni sikukuu kama sikukuu zile zingine. Wacha niweze kuomba alafu tuweze kuendelea. Baba Mtakatifu, naliinua jina lako takatifu. Naomba Yawe uwe pamoja nami napoenda kutoa somo hili, ili watu wengi wakaweza kufuata sheria zako na amri zako, katika jina la Yeshua. Niongoze na unilinde katika jina la Yeshua naomba, haleluya. Maana ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo 1:14 maandiko yanasema ya kwamba Yawe alipoumba mbingu na dunia, katika kitabu Mwanzo 1:14 tunaona aliweza kuumba mianga miwili, na huo mwanga wa kwanza utawale usiku na mwingine utawale mchana. Nitaanza na kusoma katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wake ni wa 14, nayo inasema hivi: Yawe akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Yawe akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku, akafanya na nyote pia. 17. Yawe akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, na kutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Yawe akaona ya kuwa ni vyema. Tunaona maandiko yanasema ya kwamba Yawe aliumba mianga miwili, mwanga mmoja utawale usiku na mwingine utawale mchana, na mwezi ndio unaoonyesha sikukuu, ndio unaohesabu sikukuu, najua nalo hesabu miaka, eh? Mambo kama hayo. Kwa hivyo wakati tunapoendelea na somo hili, nataka tuweze kubase katika sikukuu, na nimesoma hii kuonyesha tu sikukuu. Nataka niende straight katika point kuhusu mwandamo wa mwezi. Kitabu cha Walawi, niingie pale kitabu cha Walawi 23, mahali ambapo sikukuu za Yawe zinapopatikana. Inasema hivi Walawi 23, nitasoma aya 3. Mwezi wa kwanza, siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni ni Pasaka ya Yawe. Tunaanziwa na sikukuu ya mwezi wa kwanza ambao ni ya Pasaka. Alafu tunaendelea mstari wa 6, na siku ya 15 ya mwezi ule ule ni sikukuu kwa Yawe ya mkate usio chachu. Mtaila mikate isiyotiwa chachu muda wa siku 7. So tunaona hapa maandiko ikianza na Sabato. Wacha nianze hapo juu ambapo inasema sikukuu ya kwanza ni Sabato, mstari wa 3. Walawi 23 mstari wake wa 3 inasema hivi: mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya Sabato ni ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Sifanye kazi ya namna yoyote, ni Sabato kwa Yawe katika makao yenu yote. Sikukuu za Yawe ni hizi, ni makusanyiko matakatifu ambayo mtawapigia mbiu kwa nyakati zake. Tunaona maandiko yanaonyesha Sabato ikiwa sikukuu ya kwanza ambayo ndio dume ya sikukuu zile zingine zote. Unaposoma Walawi yote 23 unaona sikukuu zote zinatajwa mahali hapa. Kwa hiyo watu wanakosa kutumikia siku ya mwandamo wa mwezi. Mwezi ukitokea kunafaa kuwa na sherehe. Imeandikwa wapi? Twende pole pole, fuatana nami mpaka mwisho na utaweza kujua maandiko. Kama vile sikukuu hizi zimeandikwa katika Walawi 23, vile vile katika kitabu cha Numbers, kitabu cha Hesabu, ambacho pia kitabu hiki ni Musa aliweza kuandika. Tunaona pia sikukuu pale zimeweza kuandikwa kama vile zimeandikwa katika kitabu cha Walawi, lakini katika Hesabu tunaona zimeandikwa pamoja na sadaka zake zinazotolewa mahali pale, yaani sadaka ya asubuhi, sadaka ya jioni na sadaka ya kila siku, sadaka ya kila wiki na sadaka yoyote. Kwa hivyo sasa tunaingia katika kitabu cha Hesabu 28. Hesabu 28, ningependa niweze kusoma kuanzia mstari wake wa 9, kwa sababu pale katika kitabu cha Walawi tumeona Sabato ndiyo sikukuu ya kwanza na ya kipekee. Kwa hivyo kuna sadaka zinazotolewa katika siku ya Sabato. 9 28:9 kitabu cha Hesabu. Tena katika siku ya Sabato watasongeza mwanakondoo wawili waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu, pamoja na sehemu ya 12 za eva za unga mwembamba kuwa sadaka ya unga uliochanganywa na mafuta, pamoja na sadaka ya kinywaji. Hii ndiyo sadaka ya kuteketezwa ya kila Sabato, zaidi ya hiyo sadaka ya kuteketezwa ya siku zote, pamoja na sadaka yake ya kinywaji. Tunaona hapa ni sadaka ya Sabato, na pale katika Walawi hatujaambiwa kuhusu sadaka ya Sabato. Kwa hivyo hii ina harmonize na ile ya Walawi 23, lakini hapa inaongeza kwa sadaka ambazo ziko pale. Wacha tuweze kuona kama sikukuu ya mwandamo wa mwezi iko hapa, ndiyo inayofuata Sabato, ndio uingie mwezi wa kwanza tarehe 14. Lazima kuwe na wa mwezi wa kwanza ambao unaitwa Abibu. Katika kitabu cha katika hiyo Hesabu 28 aya yake ya 11 inasema hivi: tena katika miezi yenu, sorry, tena katika mianzo ya miezi yenu mtamsongezea Yawe sadaka ya kuteketezwa, nayo ni ng'ombe waume wadogo wawili na kondoo mume mmoja na mwana-kondoo waume wa mwaka wa kwanza mkamilifu wa saba. Kwa hivyo tunaona hapa baada ya Sabato tu tunaingia sasa sikukuu. Kumbuka pale tulianziwa na Sabato, alafu tukaambiwa sikukuu za Yawe. Na ikaanza na mwezi wa kwanza tarehe 14 ya ule mwezi. Tunaambiwa ni Pasaka. Sasa hapa tumeambiwa katika mianzo ya miezi yenu mtamsongezea Yawe sadaka za kuteketezwa, na tunaambiwa ni ng'ombe wadogo wawili, mume mmoja na kondoo waume wa mwaka wa kwanza mkamilifu. Kwa hivyo hii ni sikukuu, ni sikukuu kama zile sikukuu zingine. Hii imeitwa katika mianzo ya mwezi yenu. Nikipenda niweze kuruka ama kurudi nyuma katika kitabu cha Hesabu 10:10. Katika kitabu cha Hesabu 10:10. Wacha tusikie inasemaje. Tena katika siku ya furaha yenu na katika sikukuu zenyu zilizoamriwa na katika kuandama miezi kwenu, mtazipiga hizo tarubeta juu ya sadaka zenyu za kuteketezwa na juu ya dhabihu za sadaka zenu za amani, nazo zitakuwa kwenu ni kumbusho mbele za Yawe wenu. Mimi ndimi Yawe wenu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hapa katika siku zenyu za furaha inatajwa ni sikukuu zilizoamuliwa na miandamo wa mwezi, hizo ndizo sikukuu. Kwa hivyo mwandamo wa mwezi uko katikati ya uko bado ni kati ya sikukuu zilizoamuliwa. Narudi tena katika Hesabu 28 ndiposa niweze kuonyesha hivyo ni sikukuu vile zimejipanga kama vile Walawi 23 zimejipanga, lakini baada ya Sabato katika kitabu cha Walawi imeruka mpaka tarehe 14 ya Pasaka, haijasema mwandamo wa mwezi, lakini hapa katika Hesabu 28:11 tunaona mwandamo wa mwezi umetajwa katika kama sikukuu, na katika Hesabu 10:10 pia imetajwa ni miongoni mwa sikukuu. Wacha tuendelee. Nipige hatua pia niweze kuonyesha katika mstari wa 16 aya hiyo ya Hesabu 28:16, tena mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi ni Pasaka ya Yawe. Sasa unaona, sasa siku ya 14 ya mwezi ni Pasaka ya Kama vile Walawi imeanza na Sabato ikaruka mpaka siku ya 14, lakini Hesabu imeorodhesha pia mwandamo wa mwezi. Siku ya 15 ya mwezi huo patakuwa na sikukuu ya mkate usio chachu, utaula muda wa siku 7. Siku ya kwanza patakuwa na kusanyiko takatifu, hamtafanya kazi yoyote ya utumishi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba inaanza kuelezea vile hiyo sikukuu itakavyokuwa ya Pasaka. Lakini mtaisogeza sadaka kwa njia ya moto, sadaka ya kuteketezwa kwa Yawe, ng'ombe waume wawili na kondoo mume mmoja na mwana kondoo waume wa mwaka wa kwanza 7 watakuwa kamilifu kwenu. Nimesoma hii kwa nini? Ndio iweze kuonyesha sikukuu pia zimeorodheshwa hapa, mwandamo pia ikiwa pale. Hizi zikisoma hiyo Hesabu 28:1 yote utakuta sikukuu zimepangwa pale zote, na mwandamo wa mwezi iko katika hiyo. Tena katika hekalu, wacha niruke katika hekalu kidogo kabla nipige hatua. Katika hekalu, katika kitabu cha Ezekieli, 46 aya ya kwanza inasema hivi: Yawe asema hivi, lango la ua wa ndani ilielekea upande wa mashariki litafungwa siku 6 za kazi, lakini siku ya Sabato litafunguliwa na siku ya mwezi mpya litafunguliwa. Umechukua hiyo? Kamata hiyo. Inasema ya kwamba lango la ua wa ndani, hii ni hekalu, litafungwa siku 6 za kazi, lakini katika mwandamo wa mwezi litafunguliwa na katika siku ya Sabato litafunguliwa. Kwa hivyo Sabato inaanzia hapo, kando ni mwandamo wa mwezi, ndio tuingie sasa katika sikukuu. Wacha tuendelee tusikie kama wakati wa sikukuu itafunguliwa pia. Mstari wa 6, na siku ya mwezi mpya itakuwa ni ng'ombe mume. Sasa unaona sasa hapa inaelezea. Acha nisome 4, samahani. Nayo sadaka ya kuteketeza ambayo mkuu atamtolea Yawe siku ya Sabato itakuwa mwanakondoo 6 wakamilifu na kondoo mume mkamilifu. Ezekieli pia anatusimulia zile zile sadaka zitakazotolewa katika siku ya Sabato. Pia tunaendelea mstari wa 6 sasa naruka. Na siku ya mwezi mpya itakuwa ni ng'ombe mume mchanga mkamilifu na mwanakondoo 6 na kondoo mume, na watakuwa wakamilifu. Si unaona kuna sadaka ya Sabato na kuna sadaka ya mwandamo wa mwezi. Kwa hivyo tunaungana na tunaweza kufanya sadaka. Hivyo sikukuu ya mwandamo wa mwezi ni sikukuu kama zile sikukuu zingine ambazo zimeweza kuamuliwa, zingine kama zilizoweza kuamuliwa. Ukisoma Waefeso 2 mstari wa 20 inasema ya kwamba mmejengwa katika msingi wa manabii na mitume, naye Yahshua Masihi ndiye jiwe likuu la pembeni. Kwa hivyo katika msingi wa manabii na mitume, manabii walikuwa wanatumikia hii sikukuu ya Sabato, ama ni kitu ambacho mimi nakisema tu ambayo bila kujua ama bila kuchimba. Manabii waliweza kusherehekea hiyo. Alafu tutaangalia mitume ilikuwa namna gani, ndiposa mtu asiweze kukataa mambo. Tunaangalia tunaingia katika mitume waliokuwa kabla ya yani manabii waliokuwa kabla ya mitume. Kitabu cha Zaburi tunaamini kimeandikwa na nabii ambaye anaitwa Daudi. Zaburi 81. Zaburi 81 nataka niweze kusoma kabisa. Ndiposa sasa kama wewe hujajengwa katika msingi wa manabii na mitume, basi au katika miongoni mwa hii wewe basi uko katika msingi ambao wako ni mwingine. Kuna mtu aliyeniambia ya kwamba ati yeye amejengwa katika msingi wa manabii wa Agano Jipya, ati kina Sila na Agabo, lakini maandiko haijasema hao katika manabii. Yashua tunaona katika Luka 24 mstari wa 45 aliwaanzia kueleza kuhusu iliyoandikwa na manabii kumuhusu. Hao manabii sio wa Agano Jipya, maandiko haifundishi hivyo. Lakini sasa wacha niweze kusoma Daudi anasema nini. Zaburi 81 aya yake ya kwanza. Mwimbieni Yawe nguvu zetu, nyimbo za furaha, mshangilieni Yawe wa Yakobo. Pazeni zaburi, pigeni matali, kinubi chenye sauti nzuri na kinanda. Pigeni panda mwanamo wa mwezi, wakati wa bara mwezi siku zetu. Tunaona ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba ama Daudi anatuambia ya kwamba tuweze kupiga panda mwandamo wa mwezi. Mwezi inapotokea Inapoonekana kwanza ya mwezi, tunaweza kupiga tarubeta, ndizo inaitwa panda, katika wakati mwandamo wa mwezi, wakati wa bara mwezi, ile crescent, hiyo sikukuu yetu. Hii ni sikukuu yetu. Maandiko yanasema, lakini huyu alikuwa katika Israeli, ni Mwibrania, na pia Waisraeli wakawa na amri kama hiyo hiyo. Hata kule tumbapo tumeanzia Walawi ni Waisraeli. Sasa huyu ni Daudi, naye wakati alipokuja kipindi chake, alipoendelea na ile sikukuu ambayo imeandikwa mahali pale. Mstari wa 4 anasema, kwa maana ni sheria kwa Israeli, ni hukumu ya Yawe wa Yakobo. Hii ni sheria kwa Israeli walipewa, na ni hukumu, yani imeamuliwa na Yawe wa Yakobo. Kama wewe unajiita mwaminifu ambao unamwamini Yawe, basi jua ya kwamba hii ni sheria kwa Yawe wa Israeli na kwa Yawe wa Yakobo aliweza kuamuru. Mstari wa 5, aliamuru iwe ushuhuda katika Yusufu alipoondoka juu ya nchi ya Misri, maneno yake nisiyemjua na aliyasikia. Kwa hivyo ni sheria ya Yawe wa Yakobo aliweza kuamuru. Kwa hivyo hii mwandamo wa mwezi ni sheria. Mwandamo ikionekana, shangilia, furahia, na ikiwezekana ukuwe na kusanyiko takatifu, kwa sababu tunaona ni siku ya kutoa dhabihu kama inavyokubalika, kama inavyosemekana. Kwa hivyo ni vyema tukaenda tukapiga hatua, tukaangalie nabii mwingine ambaye anashikilia hii. Tutaangalia manabii kadhaa, watakuwa tu ni ushuhuda tu ya kuonyesha ya kwamba sikukuu ya mwandamo wa mwezi ipo na inaendelea. Kwa hivyo ningependa niende katika moja kwa moja katika kitabu cha Wafalme wa Pili 4, Wafalme wa Pili 4 aya yake ya 22 inasema hivi: kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Yawe kwa haraka, nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Tunaona huyu ni Eliya wakati mtoto alikufa wa ule mama mjane ambaye alitabiriwa mtoto na akaweza kupata mtoto wake. Alipoenda shambani, alipokuwa na shambani, akalia Yakobo akasema, kichwa, kichwa, kichwa. Na wakati alilia kichwa, ikawa sasa ni shida na akaweza kukufa. Lakini mama akaenda kamlaza katika ile kitanda cha Eliya, alafu akaenda kumuita mtu wa Yawe akasema, nitandikieni punda. Lakini mumewe akamuuliza, kwa nini unamwendea leo? Utampata wapi? Na leo sio Sabato. Alijulikana Sabato anapatikana katika ua wa lango la ndani, hekalu, na pia anapatikanaga pia katika hiyo hiyo tu hekalu katika siku ya mwandamo wa mwezi, kama vile Ezekieli 46 ambavyo imetuambia. Kwa hivyo tunaona huyu ni nabii mwingine ambaye alitumikia hii. Ningependa niweze kusoma mwingine mmoja, alafu sasa ndio niweze kuonyeshana ni hivyo ilivyo. Nikimalizia katika kitabu cha Samueli, Samueli wa pili 20, Samueli wa pili, kitabu cha Samueli, wacha niweze kuangalia kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza, samahani, 20 mstari wa 5 inasema hivi: naye Daudi akamwambia Yonathani, tazama kesho ni mwandamo wa mwezi, nami hainipasi kukosa kuketi chakulani pamoja na mfalme, lakini niacha nijifiche bondeni hata siku ya tatu jioni. Daudi akamwambia Yonathani ya kwamba anataka sana. Daudi akasema anataka sana kutimiza sikukuu ya mwandamo wa mwezi. Tunaona katika Zaburi ameweza kutuandikia hivyo hivyo. Haya, na mfalme pia Suleimani pia alikuwa katika hiyo, kwa sababu tunaona mfalme atakuwa katika chakulani katika siku hiyo ya mwandamo wa mwezi. Tena inasema nikajivita hata siku ya tatu jioni. Kila wakati walikuwa wanasherehekea mwandamo wa mwezi, wanazidisha na siku tatu mbele. Ningependa niweze kuruka pia niweze kuonyesha kwa verse 18. Kisha Yonathani akamwambia, kesho ni mwandamo wa mwezi, na hivyo utakosekana kwa sababu kiti chako hakitakuwa hakina mtu. So Yonathani akamwambia kesho ni mwandamo wa mwezi, alafu mtu anasema mwandamo wa mwezi ni siku mbaya ama haifai. Hapana, sio hivyo.
Katika hii tu verse 27, hata siku ya pili baada ya mwandamo wa mwezi, mahali pake palikuwa hapana mtu. Basi Sauli akamwambia Yonathani mwanawe, mbona mwana wa Yese haji kula chakula jana wala leo? Ndio tunaambiwa ya kwamba siku ya pili baada ya mwandamo wa mwezi. Kwa hivyo mwandamo wa mwezi ilikuwa kama leo, kesho yake wakawa wamesongesha, sababu wakati huo alikuwa anatoa vitu nyingi sana za kuweza kukula katika siku ya mwandamo wa mwezi. Sasa katika Mwokozi wakati alipokuja, sababu mtu anaweza niambia mitume hawaonekani wakisherehekea mwandamo wa mwezi. Mtu anaweza kuchallenge hivyo, lakini nataka niweze kuonyesha kitu hapa. Katika kitabu cha Yohana 7, Yohana 7 mstari wa pili inasema hivi: na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda ilikuwa karibu. Tunaona hapa sikukuu ya vibanda ilikuwa karibu, sikukuu ya Wayahudi. Hii inakusaidia aje? Inakusaidia kwamba sikukuu walikuwa wanaenda, walikuwa wanatumikia. Nataka nikuonyeshe tu kitu katika Matendo 20, katika Matendo 20, nataka tuweze kusoma mstari wa 3. Inasema hivi: alipokwisha kukaa huko miezi mitatu, na Wayahudi wakamfanyia vitimbi. Alipotoka kwa njia ya bahari, basi wakaazimu kurejea kwa njia ya Makedonia. Okay, nataka niache niruke mstari wa 5. Ila watu hao wamekwisha kutangulia wakamngojea Teroa. Sisi tukakwea baada ya siku ya mikate isiyotiwa chachu, tukafika Filipi, tukafika Teroa. Tukatoka Filipi tukafika Teroa, safari ya siku 5. Tukakaa huko siku 7. Hata siku ya kwanza ya juma. So tunaona hapa Mtume Paulo anatuambia ya kwamba kulikuwa na mikate isiyotiwa chachu, na tunajua hii inakuliwa baada ya Pasaka. Na kabla Pasaka ifike ni tarehe 14, kuna mwandamo wa mwezi huko pale ambapo ni wa mwandamo wa mwezi wa Avivu ama Abib, ambapo tumesoma huko kwingine, tumesoma ilikuwa hivyo, ilianza na Sabato, mwandamo wa mwezi, alafu sasa sikukuu ya Pasaka na mikate isiyotiwa chachu. Kwa hivyo sasa haijaandikwa hapa, mimi najua, lakini sasa nataka niweze kukuonyesha kitu na nakupa mfano napoenda kumalizia kitabu. Katika Agano Jipya hatupati amri zote 10, lakini katika kitabu cha Mathayo, katika kinywa cha Mwokozi mwenyewe Yeshua, Mathayo 19 mstari wa 17, akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema moja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Huyu ni Yeshua alimwambia ule kijana aliyemkujia, akamwambia ukitaka kuingia katika uzima shishike amri. Amri tunajua ni zile amri 10, lakini sasa hizi ni amri gani? Haya, wacha alitaka kujua ni amri zipi. Kama vile mtu anaweza dhania leo hakuna amri. Akamwambia zipi? Akasema ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Tunaona Mwokozi alitaja hizi tu, ila hakutaja sikukuu, hakutaja amri zote, kwa sababu ya Sabato hatuioni hapa. Haina maana Sabato haiko, haina maana usitii mzazi, haina maana okay, haina maana yani haina maana usujudie sanamu, kwa sababu ya sanamu haiko hapa. Hizo zingine zenye uzioni hapa haina maana ufanye, lakini hii ni za kutuonyesha ya kwamba amri zipo. Ukitaka kujua zikiwa zote, unarudi katika Agano Jipya, unazisoma zikiwa zote zile 4 pamoja na hizi zingine 6. Yeshua hapa alitaja zile 6 tu za binadamu kwa binadamu, kwa sababu alitaka kumfundisha ule kijana kitu, lakini wakati alimwambia zishike amri, akaanza kumuonyesha kwa ufupi. Kwa hivyo hata sikukuu ikiwemo sikukuu ya mwandamo wa mwezi, si lazima ziandikwe zote, lakini wakati tunapoona sikukuu wanatumikia, basi tuna ushahidi ya kwamba Sikukuu ya mwandamo wa mwezi ilikuwa pale katika hizo sikukuu zingine. Kwa hivyo ningependa niweze kumalizia mahali pale nikisema ya kwamba mwandamo wa mwezi ni sikukuu kama sikukuu zile zingine, tuweze kuishughulikia na tuweze kuitumikia na yawe ataweza kutubariki. Tuombe. Mtakatifu, narudisha shukrani ili Baba uweze kubariki mtazamaji anapoenda kutumikia na kutumikia sikukuu ya mwandamo wa mwezi akaweza kubarikiwa. Naomba na hayo machache nikiamini umesikia katika jina la Yeshua. Haleluya. Barikiwa sana, barikiwa sana. Yawe akubariki. Unaweza kucomment, kusubscribe na kutoa maoni yako. Yawe akubariki.